Yap. Likiwa linaendelea sakata la mtu mzima P Diddy huko Marekani na listi ya majina kutolewa, list A. Sasa tukirudi hapa nyumbani, Diamond Platnumz naye anatajwa kuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wakihudhuria party nyumbani kwa P Diddy. Sasa mtaani huku maswali ni mengi. Je, bwana Diamond Platnumz alipokuwa akihudhuria hizo party na kulingana na skendo zinazozidi kuendelea za mtu mzima P Diddy, Sasa bwana Diamond Platnumz kwa upande wake yeye ni kwamba wakati anahudhuria hizo party anasema alikuwa anaishia tu kuangalia movie, lakini tukienda mbali zaidi anasema uwepo wake yeye pale walikuwa na mazungumzo ya siri, lakini kama unavyosikia ni mazungumzo ya siri, maana yake ni ngumu kujua hiyo siri ambayo wao walikuwa wakizungumza. Lakini kwa hizi skendo zinazoendelea, hebu andika komenti yako hapo, na wewe unahisi ni siri gani ambayo bwana Diamond alikuwa akizungumza na bwana P Diddy? List A majina yalishatajwa na inasemekana kwamba kuna listi nyingine ambayo itafuatia baada ya hiyo list A kutolewa, na ma celebrities ni kibao. Lakini pia kulingana na kesi ya P Diddy ambayo inamkabili, alijaribu kutoa dhamana lakini pia ikashindikana. Kwa hiyo wanasheria bado wanaendelea kuhangaikia swala lake. Sasa mtazamo wako ni upi kulingana na hizi taarifa zinazoendelea kumhusu ndugu yetu, kaka yetu bwana Diamond Platnumz? Design fulani hivi kama inapunguza potential kwa watu, especially tukiangalia show ya Bibie Zuchu pale jijini Mbeya, mashabiki walivyo paniki kutokana na sakata hili ambalo linaendelea. Walirusha chupa, walirusha mawe pale jukwaani.